Maana na mimi huo nikamuuliza swali kati ya bilioni 1 ambayo anaidai kwa Ibraah na Bibi Amal, nini sasa kenye kitampa furaha zaidi kati ya hivyo viwili?
Eh. Eh. Waswahili na kuiteni huku, kuna jambo zito huku, jambo la kufurahisha kweli kweli kutoka kwa mama yetu Mama Mawigi.
Rahbeka. Mama Mawigi huyu bwana, huyu mama bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanatufurahisha sana ama wanatuburudisha sana, lakini kupitia burudani zao kuna ujumbe unaweza ukaupata.
Mm.
Sasa leo bwana, kama ndo kwanza unaungana nasi, hapa ni AfroMedia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu ya Harmonize pamoja na Ibraah. Ishu imekuwa ni kubwa sana, kama tunafahamu mpaka dakika ya mwisho tumepata taarifa kwamba waliitwa Basata, na miongoni mwa watu walioenda huko Basata Ibraah aliweza kushiriki, lakini Harmonize hakuweza kutokea.
Yeah. Mm. Alitokomea.
So kwamba maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni, shutuma ni nzito nzito, lakini sisi kubwa zaidi tunalozungumzia hapa ni kuhusiana na hii clip ambayo Mama Mawigi ameweza kuitengeneza.
Mm.
Mama Mawigi kama unavyomuona hapo ametokelezea, yani kisela, yani kibandidu. Mswahilina, umeona huyo mama?
Lakini pia vile vile ametokezea kweli kweli, na vile vile nimejaribu kuzisoma hizo tatuu ambazo alizosoma pale.
Tattoo.
Kuna Konde, alafu kuna Bibi Hamara, alafu kuna Babu.
Alafu kuna babu.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kama ubunifu fulani ambao kaufanya, kimsingi ni ubunifu ambao anastahiki kongole kwa kweli.
Anastahili kongole, kongole haswa.
Sasa
Lakini kubwa zaidi leo tufanya tuichukulie hii kama ni habari ambayo tunaweza tukaizungumza, na huenda Mswahilina tukamtafuta mwenyewe hapa, tukaongea naye, tukazungumza naye.
na namba yake hapa nataka tumpigie tupate kuzungumza naye.
Endelea kuitafuta, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweza kuandika hapa kwenye hii post ambayo amepost hii video.
Mm. Naam.
Ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ujumbe unasomeka kwamba kati ya bilioni 1 na Bihamara, raha ni ipi na furaha ni ipi? Kama tunafahamu, ukizungumzia bilioni 1 sasa hivi, alafu ukizungumzia Bihamara hapa, bila shaka Mswahilina utagundua kwamba anayesemwa hapa ni Harmonize.
Mm. Mm. Anayesemwa hapo ni Harmonize, kwamba anaulizwa
Ila inahitaji mtu ambaye anajua fasihi na sanaa kwa kina ndo anaweza kaunga doti maneno hayo hapo.
kwamba kati
Lakini ameuliza kati ya bilioni 1 na Bihamara, raha ni ipi na furaha ni ipi? Kama tunafahamu Bihamara hapa amezungumziwa Kajala na bilioni 1 amezungumziwa Ibraah. So Mama Mawigi ameweza kufikisha ujumbe ama ameweza kumfikishia ujumbe Harmonize kwamba kati ya bilioni 1 akiambiwa achague bilioni 1 au anapewa Kajala, atachagua kitu gani?
Sasa majibu ni haya hapa, tunakwenda kumsikiliza
Tunakwenda kumsikiliza mwenyewe kabisa hapa Mama Mawigi, tujue alikuwa anamaanisha nini.
huyu hapa, twende hewani.
Hebu endelee kumtafuta hapo Mswahilina.
Yupo hewani, twende hewani, twende hewani.
Hello,
Mama Mawigi.
Marahaba, habari yako?
Salama kabisa, unaongea na Mswahilina hapa kutoka AfroMedia.
Ndio.
Nilikuwa nimepita huko mtandaoni kwenye Instagram yako nikaona hii posti ambayo umeposti, umejichora chora kidogo Konde, Babu Hamara, lakini pia vile vile ukauliza pale ukahoji kwamba kati ya bilioni 1 na nani na Bibi Hamara, nani ambaye ana raha zaidi, nani anakupa furaha zaidi? Kwa kweli ni swala ambalo limenifurahisha sana, nikasema leo nikupigie mamangu ili tupate kuzungumza kidogo kuhusiana na hili.
Ndio.
Wewe wazo lako katika hili lilikuwa nini hasa paka umepata idea hiyo?
Ujumbe wa wimbo wenyewe,
Mm.
ujumbe wa wimbo wenyewe
Mm.
na anasema leo amegundua kati
ya raha na furaha.
Kati ya raha na furaha.
ya sasa maana na mimi huo nikamuuliza swali kati ya bilioni 1 ambayo anaidai kwa Ibraah na Bibi Amal, nini sasa kenye kitampa furaha zaidi kati ya hivyo viwili?
Eh. Eh.
Lakini Mama Mawigi tumejaribu kudadavua kwa undani zaidi. Yeye hajasema kama anahitaji bilioni 1, ila ni mkataba ndio unaozungumza.
Eh.
Labda wewe ulikuwa unamaanisha bilioni 1, unamaanisha huyu Ibraah, lakini raha hiyo raha gani unaizungumzia hapa ama furaha ipi hiyo?
Furaha kawaida ya mwanadamu.
Eh. Naam.
Furaha kawaida ya mwanadamu.
Mm. Sasa mama, hiko ni kibwagizo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala ambalo linaendelea kati ya Ibraah na Konde Gang ambaye ni lebo yake ya mziki, lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye na bosi wake wakitupiana maneno huko mitandaoni. Sasa uzungumze wewe kama mzazi, unalichukuliaje jambo hilo ikiwa Ibraah ni kijana mdogo Na bado Harmonize pia ni si mkubwa sana kihivyo, lakini ni kama kaka kwa Ibraah. Wewe kama mama una nini la kusema katika hili?
Mimi nasema mkataba wa kazi uangaliwe unasemaje.
Mm.
Kiukweli hawa waanzilishi wa vitu ambao ndio watu wenye lipo zao,
Mm. Mm.
wakati mwingine nao wanaumiza watu, lakini wakati mwingine wao wanaumizwa sana.
Ndio, ndio.
Ni pale ulipojenga kitu chako ukamuita mtu ukamjenga naye akajulikana na watu, akafanya sivyo ambavyo hamkupatana, inauma sana.
Mm. Mm.
Lakini pale pia ambapo wewe uliyemuita, wewe uliyemuita kwa lugha ya kusema nitakuinua,
Mhm.
ukafika sehemu kumbe muinui unamdidimiza,
Mm.
pia nayo haipendezi, inaumiza. Ndio maana mwisho wa siku tunasema basi kama waliweka mikataba na ifuatwe.
Mm. Sasa labda pengine wewe kama mzazi, lakini pia tunafahamu wewe pia ni msanii, mwigizaji mzuri. Unazungumziaje hii mikataba ambayo wasanii wetu wanakuwa wanaingia mara kwa mara? Pengine huwa wanakuwa hawasomi au inakuwaje?
Unapokuwa bado uko chini kisanii,
Mm.
kuna njia fulani ipo, tukubaliane.
Mhm.
Kwa sababu hata mimi hela ya malipo niliyokuwa nadai kwenye tangazo hapo nyuma sio ya leo.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo pale unapokuwa bado una njaa, unaweza ukaingia mkataba tena, hata mtu akikushtua kwamba uko mbele utaumia, usijali, kwa sababu unachotafuta ni kuinuka tu.
Mm. Mhm.
Yaani ile kwamba ile tutajuana mbele ya safari, yani ili mradi tu mimi niinuke, hayo mengine nitajua mbele ya safari, wakati mbele ya safari yatakuumiza.
Mm.
Lakini pia narudi hapo hapo, hata hao watayarishaji mikataba kwa kuwa nao walishaumizwa sehemu, kwa ni sawa, naye alishajeruhiwa, nao ni tabu kujeruhi wengine
Mm. Mhm, mm. Ndio.
au naye mkataba ulishamnyonga, sasa naye haoni tabu au ni sababu ya kuwa na huruma, nataka taratibu zifuatwe.
Ndio, ndio.
Kwa mimi kama mama, sawa, mimi ni mama, ni msanii pia, na mimi kuna mikataba naingia, au kuna mikataba nilishaingia hata na familia yangu, baadaye tukasema oh, sio tumeingia cha kiume, maana mimi cha kike naonaga choo nyepesi, tukuchuchumaa sio kazi.
Mm. Mm. Eh,
Cha kiume.
Kila mtu anaenda kuchuchumaa cha kiume. Hivi kama we ni mfupi au kale kasinki pale ukiwa ni mama utaendaje?
eh, eh.
Kwa hiyo kuna mikataba mingine ambayo hata sisi labda tulishaingia wakati fulani ni cha kiume, lakini sasa njaa zako ishaingia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi huo mkataba ukukwangue, ukufinyange kwa neema za Mungu, ukiumaliza au ukatoka kwamba masharti hayakutimia, basi ukapambane huko na utakuwa tayari umeshajifunza.
Mm. Sawa sawa. Sisi tunakushukuru sana mama, lakini nadhani tutapata time zaidi, tutakutafuta tuonane na wewe, maana kuna swaga fulani sasa hivi unazo, tunavutiwa nazo sana.
Na shoga yako Nicole bado kesi ni ngumu kweli kweli. Kwa kweli Wahaya mpo juu.
Tuko tunatisha.
Shukrani sana Mama Mawigi, tunafurahi sana kuzungumza na wewe na tumefurahi sana. Tukutakie jioni njema.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Jamani, huyo ni Mama Mawigi, amezungumza mengi mazuri.
Mawigi tulikuwa naye hapa mama huyu. Mama huyu ni mchekeshaji na lakini ukiangalia vizuri video zake zina trend sana kupitia TikTok. Ukimsearch Mama Mawigi utamuona ni mama wa kisasa. Yaani ni mama ambaye hataki kupitwa na wakati, ni mama ambaye dijitali iko mkononi zaidi. Yaani kwamba kila kinachojiri lazima anakipata, na anapoona kuna nafasi ya kuielimisha jamii ama kuikosoa jamii, huyu mama utaona anajilipua kama ambavyo umeona kwenye hiyo video tuliyokutangulizia hapo.
Yumo. Anaikosoa.
Mama kwanza kalipuka, umeelewa eh? Mama kalipuka, alafu yale kiuni fulani kajiandika andika maneno nini, yale maneno ukiyasoma vizuri utaona pale ameandika babu, alafu akaandika Hamara, alafu akaandika Konde Gang.
Kalipuka ndio, alafu kapiga tattoo fulani hivi. Hamara.
Yaani bila shaka hapo utagundua kwamba anamzungumzia Harmonize.
Of course ni akili kubwa sana ambayo inatumika hapa.
So yeah, ni akili, ni sanaa kubwa sana. Naweza kusema kwamba ameanza kujipata tayari, umri umeenda, lakini ukimwangalia unavutiwa. Yaani hawa ni wasanii ambao pengine wachekeshaji ambao ni wakongwe, lakini wamekuja kujipata dakika za mwishoni of course kwamba tunatambua kulikuwaga na Mzee Majuto kama unakumbuka. Bahati mbaya hatunaye tena, lakini miongoni mwa wazee ambao walikuwa wanafurahisha sana na wanatuburudisha sana.
So far Mama Mawigi tunaye na huenda tukapata time ya kuja kuzungumza naye.
Ya, hilo ndo jambo la msingi zaidi nafikiri kuzungumza naye na kufahamu zaidi ni kwamba historia yake huko nyuma na pia vile vile kwa umri wake aliofikia, pengine alitamani angerudi kuni miaka 2000, miaka ya 20 na, yani kama sasa hivi ndio angekuwa mtoto wa 2000, angefanyaje?
Yeah.
Maana katika umri huu anafanya makubwa ambayo tunayaona.
Ingekuwa watoto wake sio wasanii au wangekuwa hawamsupport, ningemuuliza watoto wako wanakuchukuliaje? Lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba ile nyumba nayo ni nyumba ya sanaa ya na watoto, na anajivunia watoto wake, wengi ni wasanii, wengine ni wasanii, wengine ni wanasheria.
Ni yake sanaa.
Alishawahi kuzungumza hilo ya so far kwamba ulikuwa nasi.
Kabisa.
Hii hapa ni AfroMedia, tumeendelea kukujuza yale ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.